Kwa upendo na wala si kwa chuki, tuendelee kutoa tahadhari ya hatari nyingi zinazoweza kutukuta wa Afrika, wanadamu na wa Tanzania. Nachosema ni kwamba korona iliyoiua Chadema ama upinzani wa Tanzania ni korona itakayoiua CCM. Ifahamike kwamba watu wa Tanzania sio waoga kuandamana kwa kiasi hicho, si waoga kuandamana kwa kiasi hicho. Ama wanadamu, kama kweli kuna haki zinakiukwa, kama kuna haki zinakiukwa, kama wanauawa kweli, hawawezi kuogopa kuuawa ili wajitoe kwenye kuuawa. Hawezi kuogopa. Tunaweza tukakumbuka nyakati za nyuma kidogo kwamba Chadema alikuwa akiongoza sana vuguvugu la mabadiliko, na kulikuwa na namna nyingi za kujaribu kuwazuia. Sasa ukiangalia kuna vitisho, kuna staili za kuzuia yale maandamano na maneno na matamko yalikuwa yakitamkwa. Ndio wakati ambapo Mizengo Pinda aliwahi kusema piga tu, watu kama wanazuiwa hawafuati maelekezo, piga tu, ikaitwa PT, ikaitwa PT. Na ndio wakati akina Daud Mwangosi wamesambaratishwa kwa mabomu, lakini bado wananchi na watu waliendelea kuunga mkono vuguvugu la mabadiliko ya Chadema. Wengi tulikuwa tukiona ni chama kinachotetea utu, kinachopigania utu, na hata wengi wetu tulipounga jitihada za Rais Magufuli tuliwashauri Chadema wawe waungwana, waone kwamba tulikuwa tukishauri aje atokee rais atakayekuwa na udikteta kidogo, watumie uungwana kudai mabadiliko na kwamba wanaweza akaja kuwa na sera mbadala. Mahali ambapo Chadema walikuja kupoteana kabisa na kupoteza kabisa ushawishi kabisa, ikabaki ushawishi kwa watu wachache sana ambao kwa sehemu kubwa si wapiga kura hasa, kabaki ushawishi kwa masera. Ni pale ambapo ilijiweka wazi kabisa kwamba inaunga mkono mpango wa korona, inaunga mkono mpango wa korona, zile namna za korona inaziunga mkono. Yale majaribio yao ya kuona ni busara kufunga nyumba za ibada ili kuupisha mpango wa korona, hayo na likiwemo dogo la kigugumizi na kuto kuonyesha wazi kabisa na kutumia kiongozi wao ambaye walitaka ndiye awe rais, ambaye alisema wazi na mpaka leo, uzuri ni jasiri, mpaka leo anasema ushoga ni faragha. Yani sio moja kati ya kama kina Mugabe anasema mbona Tanzania nayo ina kigugumizi. Sasa tunataka mtu ambaye huna kigugumizi. Mbona sheria za nchi zinashindwa kupinga moja kwa moja? Tunataka mtu ambaye utajua, utalinda utu wa mtu. Tunataka kama una sera mbadala, njoo na utu wa mtu wako. Akina Mugabe wanasema ni ushetani na atakaye jaribu humu ndani. Aliainisha adhabu kadha wa kadha na watu kadha wa kadha walikuwahi kujaribu, wakina Yoweri Museveni na watu kadha wa kadha. Kwa nini sasa ile ilionekana dhahiri hiki ni chama ambacho kitashughulika na matakwa yote ya wazungu. Kidogo Yako mengi ambayo kilikuwa kinatushtua, tunaona nini hiki? Mbona Magufuli anasema tunaibiwa kwenye huu mchanga? Wao wanasema hapana, wazungu hapana, wachukuage tu hivyo hivyo, wachukuage tu hivyo hivyo. Na mikataba mengi ambayo Magufuli alikuwa anaona hata kuirekebisha, hata kuirekebisha. Sasa hiyo Chadema ikasimama upande wengi tukaona tukatiwa shaka, wengi walitiwa shaka kwamba hawa inaonekana ni wapiga debe wa wazungu, na wazungu hawana lingine, wazungu hawana lingine. Wazungu lilomo kichwani mwao ni kuangamiza wa Afrika ili wapate maeneo na rasilimali zilizoko Afrika. Hawana lingine, hawana lingine, hawana lingine wanalomwazia Mwafrika. Hawana upendo, hawana msaada, hawana mkopo, hawana urafiki wenye nia njema kwa Mwafrika. Hiyo korona ndiyo iliyofanya hata waliposema wameibiwa kura, waliposema wameibiwa kura, wakatangaza maandamano. Vitisho havikuwa vikubwa, ama ulinzi wa vyombo vya usalama haukuwa mkubwa kama zamani, ulikuwa wa kawaida. Swala tu ni kwamba watu wa kuunga mkono sera za Chadema kwamba sasa hebu tuwe tayari kufa kwa ajili ya Chadema, kudai haki ambayo Chadema wanaidai, ndio ambao hawakupatikana, kwa sababu kama Magufuli alikuwa anaua watu, hawa watu wataogopaje? Wataogopaje kufa ili wajitoe kwenye kufa, wajitoe kwenye kuuawa? Lakini hawa alikuwa anaua, hawa alikuwa haui. Watu hawakujitokeza kwa sababu walijua nacho chama tunachoona ni kama chenyewe hakitaua watu, chenyewe kitatenda haki. Cha kwanza kimesikia bango, mpango wa wazungu wa kuteketeza na kuangamiza wa Afrika. Kila mtu akaamua kuendelea na mambo yake. Nimesema korona iliyoua Chadema na iliyoua upinzani wa Tanzania ndio korona itakayoiua CCM. Mtapoteana kabisa. Ni moja ya chama ambacho msipoamka 2025 mtakutana na wakati mgumu sana sana sana. Nadhani meanza kuona kudai katiba mpya inaanza kuonekana kweli kabisa, akionekana kiongozi ambaye hawezi kuwa na hiyo katiba mpya moyoni, akawa anaitekeleza hiyo katiba mpya moyoni, kwa sababu Magufuli huwezi kusema alikuwa anatesa, anaumiza watu. Magufuli alikuwa na utu sana, na alikuwa akiongea wazi kwamba sera zangu na haya mengine tunayoendelea ni ya mpito. Ni kweli wataumia na watu wasiohusika, lakini ukiangalia katika ile katiba ya Warioba ambayo Watanzania wengi tuliunga mkono, ile katiba ya Warioba ile Magufuli alikuwa nayo moyoni, ile alikuwa nayo moyoni kabla hajaileta kuwa katiba. Alitaka tuifanyie mazoezi kwanza, wanadamu wajifunze kutenda haki, kuwa wema, wajifunze kuwa wema. Sasa alikuwa anajaribu mara kadha wa kadha kusema, najua kuna watu wataumia visivyo, watendaji wangu, wasaidizi wangu watatumia huu mwanya wa ukali wangu kulipiza visasi, kuwaumiza baadhi ya watu kwa faida yao wenyewe. Alikuwa akiyajua, na ili ujue kwamba alikuwa akitekeleza katiba ya Warioba kwa kipande kikubwa, basi hata nguvu ya kuidai katiba mpya, walio ndani ya CCM, walio nje ya CCM, walio nje ya vyama vingine, haikuwa kubwa.
Lakini huku tulikoingia ambako sasa unaona hata Chadema wakisema ama upinzani ama wadau wakisema hapa ndo panapoonekana panahitaji kweli ile katiba ya Warioba. Unaona hata waliokuwa nadhaniwa wanaunga mkono CCM na sera zake kwa asilimia 100, mmoja baada ya mwingine anaanza kulegeza kamba, anaanza kulegeza kamba na kuona kwa kweli eneo moja kubwa la hatari kubwa tu moja moja ni korona, ni mpango wa korona, kwa sababu hakuna korona ikikaribishwa, hakuna eneo ambalo mnatutia tumbo joto kama tunafahamu, yani kama huu mfumo wa uvaaji barakoa. Na eneo tu ambalo nataka nitoe tahadhari kabisa, nitoe tahadhari kabisa, tufa asilimia 80 ya Watanzania, tangazo la kusema barakoa ivaliwe kanisani, msiguse, msiguse, mtaua watu kwa mikono yenu, mtafunga watu na kuua watu kwa mikono yenu kuliko ambavyo hiyo korona feki ingeua. Kwa sababu sisi nachojua sasa, utaabudu ili iweje kama Mungu hawezi kukulinda, hata kanisani hawezi kukulinda, utaabudu ili iweje? Nawaambia tu kweli, hizo barakoa mnazoonyesha ni kama ni uzalendo, ni kujali, ni kujikinga, mnazivalia hapa, mnazivaa, kikubwa tu wazungu wafurahi, mnazivalia hapa. Yaani swala tu kubwa ionekane mmevaa barakoa ni kitisho kikubwa, inatuweka kwenye matumbo joto sana, kwa sababu tuwafahamu korona haipo. Viko wapi vifo? Viko wapi vifo vile ambavyo vilikuwa vinatangazwa sana wakati waliochanjwa hata asilimia 10 hawajafika? Viko wapi vifo? Kwa sababu vifo tu ilikuwa ni kurundika tu kokote, kama mkuta aliyekufa ni korona, alikuwa na matatizo ya kupumua. Kwa sababu kuendekea kufa lazima uwe na matatizo ya kupumua. Ukiwa na pumu lazima uwe na matatizo ya kupumua. Ukiwa na mafua lazima uwe na matatizo ya kupumua. Ukiwa na kikohozi lazima uwe na matatizo ya kupumua. Lakini vyote viliitwa korona. Vyote vilikusanywa: ukimwi korona, kansa korona, pumu korona, kisukari korona. Biden alikuja na sera kwamba atalazimisha nchi nzima, popote ulipo lazima uvae barakoa. Leo hii amesema ni hiari kuvaa barakoa, na waliochanjwa bado hata asilimia 10 ya Wamarekani hawajafika. Sijui kama takwimu mengine hayo ambayo watajazia jazia jazia wanayojazia wenyewe. Viko wapi vifo vile 4,000 kwa siku? Vimeenda wapi? Korona imeenda wapi? Hawa watu ambao wanakufa 4,000 5,000, mbona duniani hatuoni upungufu wa watu? Wako wapi hao waliokuwa wanakufa 4,000 5,000 kwa siku, 10,000? Wako wapi? Korona ni mpango wa wazungu kuteketeza Afrika. Maendeleo yote ambayo mtafanya, ni kweli, ni kweli, hatuoni ajabu, hatuoni ajabu, tunaona ni fikra nzuri. Kama Magufuli naye si alitoa wengi ambao waliitwa wahujumu uchumi na alitoa kina Babu Seya magerezani, kuna vingi. Kwa hiyo kuonekana sasa tutawapa watu vyeo, tutatoa magerezani watu ambao walisingiziwa kesi, ni utu, tunasikia vizuri. Lakini yote tisa, tufanye maendeleo, tukakope kwa wazungu ili tuonekane tunafanya maendeleo, wataumiaga wa mbele. Hayo yote sio tatizo. Tatizo ambalo litafuta kila kitu, kila kitu ambacho mtatenda CCM, uje mpango wa korona, kwa sababu mpango wa korona wenyewe una lengo la kufuta utu wa Mwafrika, kumfuta Mwafrika duniani.
Mimi nawashauri katika moja mambo ambayo muachane nayo mapema kabisa. Nawashauri kwa awamu nyingine tena, najua sio ushauri mzuri. Nawashauri kwa awamu nyingine tena, katika moja ya jambo ambalo muachane nalo mapema kabisa, mapema kabisa, achaneni na mpango wa korona. Achaneni kabisa, achaneni, achaneni kabisa. Korona haipo. Korona sio ugonjwa. Korona haipo. Hata kama kuna namna zitafanyika tufa 80% ya Watanzania, 90, 95. Korona sio ugonjwa. Tuachane nalo kabisa hilo, tuachane nalo kabisa hilo, tuachane nalo, tuachane nalo. Hilo tangazo linaloonekana mpango wa chanjo ni hiari. Fuatilieni nchi zote ambazo zimeanza kwa kusema mpango wa chanjo ni hiari. Ni taratibu imeanza, hakuna huduma hii, duka hili hauwezi kuingia, mahali hapa hauwezi kuingia, hiki hauwezi kuingia, hiki hauwezi kufanya, hiki hauwezi kupata mpaka uwe umechanjwa. Mtajivuruga, mtajivuruga, mtapoteana, mtapoteza umuhimu na ushawishi, kwa sababu maisha ya watu ni bora kuliko sera za wazungu na mpango wa wazungu. Tunahitaji kuishi hata kama tutanyimwa misaada. Tunahitaji kuishi hata kama hawatatukopesha. Na kwanza hatuhitaji kukopa kabisa. Msikope. Mimi nimewashauri msikope. Msikope ili mfanye maendeleo, ionekane kuna maendeleo mnafanya. Msikope, msikope, msikope. Maendeleo ni kula na kuvaa, ni kuishi. Tuendelee kuishi. Hata kama barabara hazitajengwa, tuendelee kuishi. Tutumie vichache vilivyomo kwetu, tufanye taratibu. Tunakimbilia wapi? Tunakimbilia wapi? Nitakuja na sera keki ya taifa, tule pamoja. Nitachambua zaidi hiyo. Nitachambua sana sana hiyo keki ya taifa. Ni kwa namna gani tule pamoja na wote itatutosha. Nitakuja kuichambua. Mimi situmii maneno ya kitaalamu. Mimi natumia maneno ya akili. Kwa sababu mpaka uitwe mtaalamu ni uchambue wazungu walivyosema ndio utaalamu. Lakini akili haitegemei wazungu. Akili inategemea ufanisi. Akili haiangalii wazungu watakavyochambua na kuelezea. Akili inategemea kinatokea nini. Ndio maana mfanyabiashara yote anayechambua kitaalamu hafiki mbali, hazalishi chochote. Lakini hawa wala saba la pili ambao yeye ni kudili na anachotaka kitokee ndio wanaofika mbali. Kwa hiyo mimi usijaribu kuniambia uchambui kitaalamu. Sina mpango wa kuchambua kitaalamu. Nina mpango wa kuchambua mambo kiakili. Sikose tazama klipu kadha wa kadha nayozungumzia uzima wa milele ukingali duniani, klipu inayozungumzia sababu za wanawake mabinti wengi watulivu kutopata ujauzito ama kuwa na matatizo ya uzazi wakiolewa hasa kwa harusi. Zitazame hizo ili ziondoe uchungu, maumivu, mateso kwenye mioyo ya watu. Hizo na nyingine nyingi. Chaneli hii haipo kutafuta viewers ili ilipwe. Chaneli ya Mbarikiwa kabisa ilishafutwa na Google kwa sababu alijua anayeendelea bado kutumia hata channel hii ya Kikosi Kazi ni Mbarikiwa. Walikataa, hawawezi kumlipa mtu anayekwamisha mipango yao. Kwa hiyo channel hailipwi. Tunaposema angalia, hatuna mpango ongeza viewers ili tulipwe. Hii channel hailipwi. Lakini angalia ili kutuliza mioyo sawa na Isaya 40 mstari wa kwanza kwamba watulizeni watu, watulizeni watu mioyo, watulizeni watu wangu, asema Bwana. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.